Nimekujia na somo ambalo linasema kwamba kazi ya watumishi wa Mungu ni kudili na makosa ambayo yanatendeka duniani. Na kwa sababu ya hii title nitazungumzia vipengele vitano ama eneo tano ambazo mtumishi wa Mungu lazima ashughulike na makosa ambayo yanaendelea. Kitu ambacho nataka ufahamu ni kwamba hakuna jambo ambalo Mungu analichukia ama hakuna jambo ambalo Yesu lilimfanya aje duniani isipokuwa ni makosa. Lakini pia hakuna jambo ambalo lilifanya Mungu auwe miji hii, yani mji ambao Lutu alikuwa ndani yake, lakini pia wakati wa gharika kama dhambi. Hakuna kitu ambacho kilimfanya Mungu atake kuua nchi ya Ninawi kwa sababu ya dhambi. Hakuna jambo ambalo lilifanya mtu ama watu waumie na wapatikane na madhara kutoka Mungu kama dhambi. Na ndio maana nakuja na title hii ambayo inasema lengo la watumishi wa Mungu duniani ni kudili na makosa ama ni kudili na dhambi. Na ndio maana nataka ufahamu hivi. Injili inaitwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Hiyo ndo Injili. Hiyo ndo ainisho ya Injili, uweza wa Mungu uletao wokovu. Ama unaweza ukasema uweza wa Mungu uletao badiliko. Na ukisikia wokovu inamaanisha badiliko. Na unaposema badiliko inamaanisha kutoka kwenye hali fulani na kuja kwenye hali nyingine. Kwa hiyo tunaposema wokovu hatuzungumzi kwamba ni story tu za vijiweni, kwamba tumeamua tu kwa sababu tumekuwa na kamera ama tumekuwa na simu za macho matatu kwamba ndio tunaamua tu kusema. Hapana. Tunaposema wokovu tunasema namna ambavyo wenyewe tuliweza kusaidika na kubadilika, lakini pia namna ambavyo tuliepushwa na athari ambayo ingesababishwa na makosa ambayo tulikuwa tukijibidiisha kuyatenda. Kwa hiyo ndugu yangu, niseme kwamba kama umeitwa kuwa mtumishi na Mungu amekuweka katika shamba lake, hatuna shughuli nyingine. Unajua kuna hivi vitu ambavyo mnaitaita huduma tano hizi, kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya watu wanasemaga eti vya kuongea ongea makosa hivyo ni vya wainjilisti. Nishawasikia karibia watu wazima kama watu wangapi, wengi sana, wanasema vya kuongea ongea makosa hivyo ni vya wainjilisti hivyo. Lakini nataka nikwambie, somaga pale kwenye ile Efeso 4 anzia pale 11. Anasema ndiyo alikwenda kuchukua vipawa akawapa watu. Soma 14 utakuta pointi pale kwamba kwa sababu ya kuja kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo lengo la huduma zote tano, yani inamaanisha uinjilisti, utume, unabii, ualimu pamoja na uchungaji, yote yangelenga watu waambiwe makosa. Ila kinachoendelea leo, wanaoachiwa kazi ya kukemea makosa ni wanaoitwa wainjilisti, ambao wanaitwa wachungaji. Yani unakuta hata wakiongea wanaongea tu kule kwa kusema naye aonekana anaongeaga, lakini sio kule kwa mkazo. Unajua kinachosababisha watu wabadilike sio maneno tu, bali mkazo ambao utakao kwenda nao. Ndio maana nimesema hata ukiongea lolote, lakini kama una msimamo katika hilo, haliwezi likaleta tija mbeleni. Nianze kukueleza hivi, wewe ambaye ndani yako una vitu vingi ambavyo unasema hapana, acha kusema watu, acha kufanya hivi. Nianze kwanza kupa utofauti unaoita wewe kuhukumu watu Na kukemea watu ama na kushauri watu. Nataka ufahamu hukumu ni malipo ya mwisho. Mfano mzuri ni huu. Mimi hapa niko hapa nyumbani kwangu, naishi hapa. Napiga marufuku kwamba sitaki mke wangu aingie ndani na saa 4 ya usiku. Yaani kila siku saa 3 kushuka awe tayari yuko ndani. Hiyo ni sheria ambayo mimi naweka. Na atakapoipuuza hiyo sheria, ile hatua nyingine nitakayochukua baadaye, hiyo ndo hukumu. Sisi hatutoi hukumu, sisi tunatoa sheria. Yaani ninapokuja kukuambia kwamba ndugu, dhambi hii unayoifanya ina athari pale ama ni mbaya, hiyo haina maana kwamba nakuhukumu, bali nakupa sheria ambayo kama hautaitii hiyo sheria, mwenye sheria yani Mungu atakuingiza wewe hatarini. Sikiliza Biblia iliposema ya kwamba patana na mstaki wako wakati bado uko njiani, asikupeleki kwa ardhi kazi akakupeleka kwa hakimu. Kwa kweli hakimu akikuweka gerezani hautatoka humo mpaka utakapolipa senti ya mwisho. Sasa mimi ninapokuletea sheria ya Mungu na kutaka usije ukafika kwenye athari, basi najua tunaishi kwenye kizazi cha watu ambao hawataki kuambiwa makosa. Ndio maana wahubiri wengi wameamua kwa wahubiri ambao watakuwa tu wanapiga story na wawaache na makosa yenu hivyo hivyo. Ninataka nikwambie, kuhubiri injili sio kuwapiga watu story za mbinguni, uliona nini, ulifunuliwa nini, ulifanya nini. Injili ni kuongea uasilia wa vitu vinavyoendelea. Injili ni kuongea reality, uasilia, yani ukweli wa vitu ambavyo vinaendelea. Ndio maana wasikie wote ambao walihubiri injili kuanzia kwenye Biblia, utakuta walidili na vitu ambavyo vinaendelea. Ndio maana kwa asilimia kubwa ya ambao wanaitwa wasomi wa theolojia pamoja na wanadini hawahubiri injili ya kweli, kwa sababu mahali ambapo kuna wainjilisti watano mji ama kijiji, mimi nakwambia eneo hiyo kuna moto wa kuotea mbali. Kuna moto. Yaani wakati kanisa wamechagua kina Stefano, akina Filipo, mimi nakuhakikishia akina Prokoro na Pamena pale, ilihubiriwa injili pale mpaka mji wakajua taarifa za wale watu. Bila shaka kwamba neno la Mungu likaenea kwa kishindo, kwa sababu kulikuwepo na watu ambao walikuwa wanahubiri injili. Sisi leo tuna story, na nataka niwahakikishie kwa injili ambayo tunaiita injili hii ambayo tunahubiri, injili ambayo tunaita injili hii ya kuambia watu mbinguni sijui wapi sijui nimeona kuzimu, mimi nakuhakikishia miaka 300 mbeleni hatutakuwa na vizazi ambavyo vitakuwa vinamjua Mungu sawa sawa. Watakuwa tu wanajua story. Ndio maana wewe mwenyewe ndio unaangalia kilo ya Ukristo inakwenda napunguka kutokana na generation ama kutokana na kizazi. Uniambie kilo ambao walikuwa nayo akina Mzee Kolola sasa hivi imepungua kidogo. Angalia kilo ambao wako nayo akina Magembe na yenyewe pia itapunguka. Angalia kilo ya kina Mbarikiwa na yenyewe pia inaweza ikapungua. Angalia kilo yetu sisi. Sasa kilo ya watoto wetu sisi wazembe na wahoga hivi. Lakini kwa nini injili inakwenda inapungua uzito? Kutokana na elimu nyingi ambazo zinaingizwa ndani ya injili. Malengo makubwa ya injili ilikuwa ni kuongea makosa. Leo watu tunakusanywa ati tunahubiriwa injili, lakini ni story. Lakini ni story. Sasa ninachotaka uweke akilini ni hiki, ya kwamba Mungu ameleta watumishi duniani na ana malengo kwa ajili ya watumishi hao. Na kama wewe umeitwa kuwa mtumishi wa Mungu, wewe jua tu haujaitiwa utapeli. Umeitiwa ili uwe nuru ya watu, waelekeze waje nuruni. Anasema katika Ezekiel sura yake ya 33 mstari wa 7 kwamba Mungu hakufurahi kufa kwake mtu mbaya.
Nianze hapa kukusomea hapo hapo ndo nitauanzia msingi wangu. Nijenge msingi kwenye kitabu hiki Ezekieli. Nisome Ezekieli sura yake ni ya 33. Ezekieli 33 na mstari wa 7. Anasema, basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi lisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumuonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Unasikia hii tahadhari hapa ambayo nabii Ezekiel anatuonya watumishi. Hii ni onyo ambayo tunapewa hapa, na hii onyo amerudia mara kadhaa tena, nadhani kwenye Ezekiel huyu huyu 4 tena uwaga anaisema. Sasa anasema, mwanadamu, nimekufanya kuwa mlinzi. Ushajua mwenyewe kazi ya zamu ni nini. Zamu kazi yake ya kwanza anakaga mlangoni. Ndio maana Ezekiel pia amesema, kaa mlangoni pa hekalu ukamwambie kila anayeingia makosa yake na dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa mlangoni pa hekalu ukamwambie kila mtu anayeingia makosa yake na dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nataka nikuhakikishie hivi ya kwamba maisha ya utumishi ni maisha ambayo tunaishi kwa kuelekeza watu waishi maisha ambayo Mungu aliwataka waishi. Na unapoitwa ni mlinzi, wewe jua tu kama nyumba hiyo itaibwa, lawama za kwanza utalaumiwa wewe. Na pia kuna uwezekano ukafukuzwa kazi. Mwizi tuliye naye ni shetani. Wewe ni mlinzi wa nini sasa? Wewe ni mlinzi wa watu duniani. Unawalindaje? Unawalinda wasitendi matendo mabaya. Kwa njia gani? Kwa kuwaambia. Sasa niambie wote ambao wanaendelea, unamuona na makosa, unamuona utaki kuongea, uniambie Mungu atakudai damu za watu wangapi? Ndio maana mara 10 hata ukakataa kazi ya utumishi kuliko kuwa ni mtumishi mnafiki. Nakupa siri hii, bora ukakatae kazi ya unafiki, bora ukakimbie kama Yona kuliko kuwa mtumishi mnafiki. Mtumishi mnafiki ni nani? Ni yule ambaye unaona makosa ila wewe unaingiza hadithi geni. Yesu aturumie sana. Sasa kwa kusema haya nitaka nikujengee msingi. Tunaposimama kuongea makosa ya watu, hatuwahukumu watu. Hatuwahukumu watu, bali tunawaambia watu makosa. Na pia kuna kitu ambacho pia mnasemaga, basi sema tu watu lakini usiwataje majina. Biblia hii unaposikia wamemsema Yohana, wamemsema wote, wamewataja majina. Naomba tu nikupe mfano wewe unayenisikiliza. Wewe ndo uwe Petro. Kwa sababu Petro alipoandika Biblia hajaandika kwamba yeye alimkana Yesu. Ila wenzake akina Yohana wakaandika Petro alimkana Yesu. Luka akaandika hivyo hivyo. Mathayo akaandika hivyo hivyo. Sasa uniambie wewe usisemi watu. Huyu Petro alisemwa mpaka akaandikwa. Walimsema sana mwenzao Yuda. Petro baada ya kusemwa, yeye naye kwenye Matendo ya Mitume 2:1 akamsema Yuda. Anasema kulikuwepo na ndugu mmoja hivi, lakini alianguka kwa konde la uzalimu. Matumbo yake yakaanguka. Kwa hiyo yeye naye anamsema mwenzake na anamtaja na jina. Shida sio unataja jina la mtu. Shida ni unataja jina la mtu ukiwa na nia gani. Kuna watu wengine unaweza ukawa unamwongea yeye lakini akajifanya kwamba haumwambii yeye.
Tunakutana na shida nyingi kwa sababu ya haya mambo. Na watu wengi wanaangukia dhambini, wanadumu dhambini kwa sababu hawapati watu wa kuwaambia. Ndio desturi na system walionayo wazungu, na ndio ambao pia Waafrika tunataka tuige, ya kumwacha kila mtu aishi anavyotaka. Amna, Ukristo sio hivyo. Ukristo wamesema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali aangalie mambo ya wengine. Unaposikia kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, ni ya kwamba wewe usijioni tu kwamba uko vizuri, kwamba ndo mko vizuri. Hapana. Yaani hakikisha watu ulio karibu nao pia wako salama. Ndio maana mtu wa Mungu kabisa kamwe hawezi akawa na amani wakati anaona watu wanakufa na dhambi. Ukiona wewe ni mtumishi wa Mungu, unakaa na amani moyoni wakati watu wanaumia na dhambi, wewe sio mtumishi, wewe una mapepo. Kwa sababu hata wewe hivyo uone mtu anampiga risasi pale, unaweza ukatetemeka hata kama sio ndugu yako. Uone mtu anamuua pale, unaweza ukasikia uoga hata kama sio ndugu yako. Juzi tu nikawa naangalia ka video fulani hivi, ka mzungu fulani hivi anampiga mwenzake risasi na anajipiga naye risasi. Nisikia mwili mpaka unatetemeka. Ndoa kwenye simu sasa ndo uone live. Sasa risasi haiui sana zaidi ya dhambi, ndo nikwambie sasa. Unajua tunakaa tunaogopa vitu vya kitoto sana. Unaogopa corona. Unaogopa ukimwi. Unashindwa kuogopa kitu ambacho kitakufanya upate ukimwi. Kuzini ni hatari hata kuliko ukimwi ambao unajua wewe. Unajua nikisema haya, anasema hapana mtumishi, hao ni maneno ya kuogopeshana sasa. Anasema hamna. Kwa sababu ukimwi unakuua mwili tu, ila dhambi inakuchapa kuanzia mwili na roho, alafu kukutupa katika jehanamu. Ndio maana mimi naongeaga watu nikiwa na malengo ya kuwasaidia wale ambao wako chini yao ama wao wenyewe. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi wa Mungu, uwe makini na kile ambacho unachokiita kazi ya Mungu. Mungu alitutuma ili tuongee makosa ya watu. Amesema katika Yohana wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 8 kwamba shetani, kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hilo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi ni gani? Kazi ya Ibilisi ni video za ngono unazoangalia. Kazi za Ibilisi ni zinaa unayoangalia. Kazi ya Ibilisi ni vidole unavyojiingiza. Kazi ya Ibilisi ni punyeto unayofanya. Kazi ya Ibilisi ni pombe unayolewa. Kazi ya Ibilisi ni matusi unayotukana. Kazi ya Ibilisi ni mavazi mabaya unayovaa. Kazi ya Ibilisi ni mikucha ambayo unatia kama ndege. Kazi ya Ibilisi ni mawigi unayovaa. Kazi ya Ibilisi ni sigara unayokunywa. Kazi ya Ibilisi ni kuzini na mke wa mtu. Kazi ya Ibilisi ni mabaya yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisome Biblia katika Methali. Methali sura yake ya 8 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Unasikia hiyo A yake? Anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Yaani kumcha Bwana ni kuchukia haya yote ambayo nimekuambia hapa chini. Na ukishayachukia hayo, moja kwa moja utaanza kuwa kinyume nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishachukia maovu moja kwa moja, huwezi ukataka kumuona mtu anayatenda maovu na wewe unanyamaza. Ukishayachukia maovu moja kwa moja, ukimwona mtu anayafanya maovu, wewe utakuwa ni wa kwanza kuyakemea yale maovu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa wa kwanza kuyakemea yale maovu, kwa sababu kumcha Bwana ndiko huko. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Sikiliza hapa ushauri mwingine wa Mtume Paulo hapa kwenye Waefeso sura yake ya 5. Nisome Waefeso sura yake ya 5 mstari wa 11, nianze hapo. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali yakemee. Umesikia ile andiko? Musishirikiane na matendo yasiyofaa ya giza. Matendo ya giza ni gani? Matendo ya giza ni matendo mabaya, ni matendo ya dhambi. Giza ni ubaya na ndo shetani mwenyewe. Kwa hiyo anasema tusishirikiane. Kama unakatazwa kushirikiana nayo tu, what about kuyatenda?
Umekatazwa pia. Ndio maana nimeanza kusomea kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Sasa moja kwa moja ukichukia uovu hautashirikiana na uovu. Ndio maana pia katika Zaburi amesema heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wasio haki, bali mtu huyo sheria ya Bwana ndio inamuongoza. Ni Zaburi moja moja hiyo. Ngoja hapa nikupitie na penyewe pia nikaisome kwanza moja kwa moja hapa. Zaburi sura yake ya kwanza kuanzia hapo hapo. Biblia inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Heri, yani ana bahati, amebarikiwa yeye ambaye aendi katika njia ya wasio haki, wala aketi katika baraza lao. Mimi nataka nikwambie kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuchukia uovu. Anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Na ukiuchukia uovu moja kwa moja utaukemea uovu. Sasa nataka leo nikuoneshe engo tano ambazo lazima ushughulike nazo kama mtumishi wa Mungu. Haijalishi kutakuwepo na giza kiasi gani. Engo ya kwanza ni makosa ama uovu kwenye familia. Engo ya pili ni kwenye jamii na kuzunguka. Ya tatu ni kwenye kanisa unaloshiriki. Nne, kuongea makosa ya watumishi wanaokuzunguka ama watumishi wengine wanapokosea. Na tano ni kuongea makosa ya nchi ama viongozi wa nchi. Nianze kwa kusema hivi. Duniani ubinadamu ni kuambiana, ni kukosoana. Wewe ni kioo changu na mimi ni kioo chako. Asilimia kubwa kama unaona maovu yanaendelea, wanadamu tumejivika unafiki. Ila wewe ungekuwa kioo changu na mimi niwe kioo chako, tungekuwa na heri sana. Kwa sababu mimi huenda mimi siwezi nikajiona kwamba nakosa, ila wewe unaniona nakosa. Ubinadamu kwako ni wewe kuniambia sema hapana, ulimwengu umekosa 1 2 3. Na mimi nikwambie, oh, ni kweli, ama hapa nilifanya hivi kwa sababu ya 1 2 3. Kumbe ni hivyo, haina shida. Kumbe ni hivyo, mimi nilizani hivi. Ulimwengu ulikosa eneo 1 2 3, hapana, mimi nilifanya hivyo kwa sababu ya andiko hapa limesema hivi. Ay, kumbe ndio hivyo, basi sawa. Lakini kinachosababisha maovu mengi yaendelee ni ajijue. Ni lugha ambayo inasema kila mtu na imani yake, wakati Biblia inasema imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja na Bwana mmoja. Lakini leo inakuwa kila mtu na imani yake, na hiyo ni lugha ya wanafiki. Kama una imani nyingine ya wachawi haina shida, ila Biblia hii ina imani moja, na imani ya Biblia ni wewe uache dhambi. Achana na hii mingine imani ambayo inatokea, na hiyo ndio imani ya Mungu. Dini ya Mungu ni gani? Dini ya Mungu ni mtu aache dhambi. Dini ya Mungu sio majina unayoyaitaita huku. Dini yetu ndio ya kweli? Hapana. Ukweli wa dini ni utakatifu wa watu. Dini ya Mungu ni takatifu. Ndio maana amesema atakuja kulichukua kanisa takatifu lisilo na wao wala kunyanzi. Kanisa ni jamii ya watu waaminio, ama kanisa ni wewe. Kwa hiyo anaposema atakuja kuchukua kanisa takatifu, yani atakuja kukuchukua wewe uliye mtakatifu, wewe uliye tubu. Ndio maana nakwambia dini ya kweli sio hicho unachoita Ukristo. Dini ya kweli sio unachoita Uislamu. Dini ya kweli ni wewe uache njia mbaya. Ni wewe uache njia mbaya, uache matendo mabaya. Hiyo ndio dini ya kweli. Mengine ya kuimani yangu ndio ya kweli, wewe pambanaga nayo. Lakini mimi ninachojua utakuwa katika dini ya kweli ni pale utakaponyoosha njia zako mbele za Mungu. Amesema kwamba kwenye Yakobo, dini iliyo safi na kupendeza mbele za Bwana ni kuwatizama yatima na wajane katika ziki zao na kujiepusha na dunia pasipo na mawaa. Anasema atakuja kulichukua kanisa takatifu ambalo halina wao wala kunyanzi.
Na hiyo ndo dini takatifu. Wewe tafutaga nyingine katika majina ambayo mmeamua kujipangia wanadamu. Sasa jambo la kwanza ni kuongea makosa yaliyopo kwenye jamii ama kwenye familia. Unajua hakuna kikwazo kikubwa kwenye maisha ya Ukristo kama familia. Unajua tunapozaliwa tunakuwa tumezaliwa kwenye familia, na kule kwenye familia kuna utaratibu. Naomba uwe makini sana. Sijakwambia udharau familia katika kila jambo, ila nakwambia uwe makini na kinachoitwa familia. Kwa sababu kwenye familia kuna ukoo. Kuna wazee ambao wanaitwa wazee wa ukoo. Wengi wa wazee hawa, na nadhani hapa kama kuna wazee wananitizama wanajua vizuri, wengi wa wazee hawa walikuwa waokoki. Walikuwa waokoki kabisa. Sasa mtu wa Mungu ukija kuzaliwa kwenye familia kama hiyo, wewe jua tu, jambo la kwanza watakuelekeza kufanya yale ambayo wao wanafanyaga. Ndio maana wakati Elizabeth anamzaa Yohana, watu wa familia pale walimjia kwamba mtoto tumuite jina fulani, baba yake Zakaria akasema hapana, hapana, ataitwa Yohana. Elizabeth naye akasema haina shida, aitwe Yohana. Ila familia walikuwa wamegoma, walikuwa na jina lao. Ndio maana niwaonye mnaozaa, usiiti mtoto jina la babu yake, la bibi yake, la wakubwa zako, la dada zako, la nani yako ovyo ovyo. Hakikisha, kwa sababu jina linabeba maisha, jina linabeba kazi, jina linabeba kazi, jina linabeba roho. Ndio nikueleweshe vizuri, jina limebeba tabia. Usipi mtoto jina ovyo ovyo. Angalia jina unalompa mtoto. Mtu huyo ambao mwenye jina alikuwa anaishi maisha gani? Sasa kama kwenye familia kuna makosa, mtu wa Mungu kazi yake ni kuongea. Ndio maana Yesu ilifika mahali akapiga saluti, akasema aisee, nabii kwengine kote anaweza kaheshimiwa, ila sio katika mji wake mwenyewe. Anaposema mji wake, anazungumza familia. Katika Yohana anasema kwamba kuna mahali ndugu zake walimwambia kwamba aende kwenye harusi, kwamba waende wakamtizame, kwa sababu hata wao hawakuwa wanamwamini. Familia, uokoke unavyojua wewe, nena kwa lugha unavyojua. Familia haiamini mtu ovyo ovyo. Wanaamini katika utaratibu wao wa kipagani, na ukienda kinyume na huo, hapo umekosea. Inabidi uanze kuwekwa vikao, uanze kufanya. Ndio maana nimesha kufundisha huko nyuma, wokovu unaomba uwe msimamo, yani uwe na msimamo wa haki. Wokovu wote ambao una na msimamo hauwezi ukaendelea nao, na sio msimamo wa siku moja, msimamo wa siku zote. Ila wokovu wowote ukikosa msimamo, sio jambo jepesi kuendelea nao. Ndio maana ambao tunawasoma sasa hivi kwenye Biblia ni ambao waling'ang'ana na misimamo yao mpaka wengine walikufa kwa ajili ya msimamo wa Mungu ambaye walikuwa wakimtumikia. Sasa ndugu wanaweza wakataka kukukosesha na wakataka kutumia ile nguvu ya familia ili wewe ukosee. Lakini nataka nikwambie, familia imekuwa ni sababu ya kuharibu Ukristo wa watu wengi. Kwa sababu watakwambia wewe sio wa kwanza, peti tulia. Na ukishasikia hivyo umeumia. Ndio maana ukiokoka, jambo la kwanza jifunze kujitegemea. Kwa sababu ukiwa umejitegemea, hakuna familia, hakuna mwanafamilia atakaye kuja kukuendesha ovyo ovyo. Ndio hata vijana ambao mnaoa, unapotaka kuoa hakikisha umejipanga wewe. Sio utegemee wazazi. Sio utegemee wazazi pesa yote.
Wakuongezee kama ni 2000 ya ziada, lakini pesa nyingi utoe wewe. Ndio utakapokuwa na sauti kwa ajili ya mke wako. Ukioa kwa pesa za kusaidiwa na familia, hautakuwa na sauti. Sasa nikusomea hapa andiko, Kumbukumbu la Sheria ama la Torati, sura yake ya 13 na mstari wa 6 mpaka 11. Biblia inasema, atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mama yako au mwana wako au binti yako au mke wa kifuani mwako au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikwambia twende tukaabudu miungu mingine usiyoijua wala baba zako, katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, tokea ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia, usimkubalie wala usimsikilize, wala jicho lako lisimwonee huruma, wala usimwache wala usimfiche. Muue kwa mkono wako, na uwe wa kwanza juu yake katika kumuua, na baadaye mikono ya watu wengine. Nawe mtupie mawe hata hafe, kwa kuwa alitaka kukupoteza na Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Na Israeli wote watasikia na kuogopa, wasifanye tena uovu mfano wa huo katikati yao. Ukisoma haya maandiko utasema yamekufundisha ukatili. Na hapa kuna watu ambao watasema ni katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa wazi anasema kama ndugu yako, mtoto wa mama yako ambaye mlibadilishana naye liziwa, anatoka kunyonya unanyonya, ama unanyonya ananyonya, anakwambia akikushawishi kuabudu miungu mingine. Kuabudu miungu mingine ni kutenda mapenzi mengine ambayo sio maelekezo ya Mungu. Hapo msije mkasema labda ni kuabudu kule kwa hivi. Hapana, kwa sababu kuabudu ni kukubaliana na kitu, kukiheshimu kitu hata kama sio cha muhimu, kunyenyekea chini ya kitu. Sasa mfano ndugu yako akikushawishi ulewe pombe, ukishakubali umeshaabudu miungu mingine tayari. Sasa anasema kama ndugu yako atakushawishi kwamba ukaabudu miungu mingine ama utende dhambi, wewe usikubali na baadaye umuue. Sasa usiende kwanza kuua. Mimi nakushauri jitenge naye. Jitenge naye. Mkemee. Mwambie makosa. Mwambie hapo umekosea, hapo umekosea, hapo umekosea. Sio vema. Hiyo ndio kazi ya mtumishi. Familia ambayo kuna mtumishi wa Mungu wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Mimi nakumbuka 2000 mwaka jana tu hapa. Kuna mzee fulani wa kwenye familia yetu baba mdogo walimuua. Walinicharua vibaya. Mpaka sasa ile kundi lilivurugana nadhani, sijui kama ipo, sijui iliisha, ila nadhani iliisha. Walinicharua kwa sababu nilikuwa na taarifa zote ambazo zinaenea. Nikasema nyie ngojeni niwaoneshe. Nilikuwa tu peke yangu upande wangu, wazee wa vipara, nikasema na mimi nina kipara. Tulibebana na wale watu. Mpaka kesho hawatakuja wanisahau. Simu ikapigwa kutoka mahali. Ikasema sisi hatuna nguvu ya kuongea, lakini nakupigia saluti. Nikasema haina shida, mimi sina hata shida na hongera zenu hizo. Mnaishi kwenye dunia ya wanafiki, watu ambao wana uwezo wa kuona mabaya na wasiyaseme. Sasa mimi sijaitwa hivyo. Wejua umeletwa mtumishi wa Mungu kwenye familia ili uwe ni sababu ya familia hiyo isitende dhambi. Na wakikataa kubadilika, jitenge nao. Wakikataa kuacha makosa, jitenge nao. Isipokuwa sijasema uwachukie. Ikiwezekana kuwasaidia wasaidie, ila usiwategemei katika mambo yako mengi au yote ikiwezekana.
Unajua vitu ambavyo wanadamu wengi mnalazimika kufanya makosa fulani ya kifamilia ni kwa sababu na mimi kwangu yakinikuta nitafanyeje. Huo sio ulokole. Mkristo hawezi akapangilia kufa kwake kutakuwaje. Ye kikubwa anachojua amalizeje mwendo. Ndio maana Paulo hajasema nitazikwaje, amesema imani amelinda, mwendo ameumaliza. Mwendo ameuchapa, imani na amemaliza, sasa anasubiria taji. Sio kuzikwa atazikwaje, kama atakuliwa na mamba, kama ataliwa na simba, kama atapigwa risasi. Yeye hajui, yeye anachojua tu anasubiri taji. Sasa watu leo mnahangaika. Naongea familia, mashela yake, unalazimika kubashela yake kufanya upumbavu mwingi, moyo wako unabaki unaumia, lakini kwa sababu ni familia unalazimika kufanya. Usifanye makosa, usifanye dhambi kwa sababu ya familia. Usifanye kwa sababu ya familia. Familia nyingi hizi hazijaokoka hizi. Hawamjui Mungu wala hawana hofu naye. Jambo la pili, kuongea makosa kwenye jamii ambayo inakuzunguka. Unajua hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama unafiki. Narudia tena. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha ya watu kama unafiki. Jamii inaumia. Jamii inapoteza maadili. Jamii inapoteza uelekeo. Watu wa Mungu wapo ila hawazungumzi. Na hata wakizungumza wanazungumza tu ile ya kutoa miari. Hatukomalii vitu watumishi. Hatukomalii vitu, watu wanapoteza maadili. Kwa sababu mtu akitoka kwenye familia moja kwa moja anaingizwa kwenye jamii. Sasa kwenye jamii ndo ambapo kuna maadili kabisa yameharibika. Na wewe Biblia imeshakwambia wewe ni mlinzi wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo tuwe pia tunaongea makosa yanayoendelea kwenye jamii. Kama kuna mtu anatenda vibaya, anazinizini na wake za watu, mwambie acha haya mambo. Kama kuna mama anamiliki mme wa watu, mwambie acha haya mambo. Ndio kazi ya watumishi wa Mungu. Sio kuona tu makosa unaacha, vile ni vya familia yao watajijua. Hakuna cha kujijua. Watu wote ni watu wa Mungu. Anasema piga kelele, waambie watu makosa yao. Yesu wa mbinguni asifiwe. Kwa hiyo Bwana, kuongea makosa ya kwenye jamii, maadili yanapoharibika, mtumishi wa Mungu anatakiwa uongee. Watu wanapoanza kuvaa vibaya, mtumishi wa Mungu lazima uongee. Watu wanapoanza kuiga, kutoa mamimba, kulipa 800 kutoa mimba hospitalini, huo ni mmomonyoko wa maadili. Mtumishi wa Mungu lazima uongee. Kuna mabinti wengi wanalipa dola 800 wanakwenda kutoa mimba. Kuzini hawataki kuacha, ila kutoa mimba ni wa kwanza. Ndio maana kuna wengi mtakufa hata mkuzaa kwa sababu ya vitu vya ajabu ajabu ambavyo nimefanya. Alafu upumbavu mlionao, hamtaki kutubu na kugeuka, mnakimbilia eti mmelogwa. Jambo la kwanza, unapokutana na matatizo kwenye maisha yako, lazima unajiuliza umekosa wapi. Usiwe kulaumu kila wakati shetani, mapepo, mjomba, shangazi. Wakati mwingine labda shetani wako ni wewe mwenyewe, kuna mahali ulikosea. Sasa Petro anasema hivi. Petro wa kwanza sura yake ni ya 4 mstari wa 2 mpaka 4. Biblia inasema, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kuenenda katika mapenzi ya wanadamu ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada za sanamu, mambo ambayo wao huona ya kwamba ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Petro anatuambia kwamba muda umetosha ambao tumeenda katika mapenzi ya mataifa. Mataifa ni wanani? Wasiomjua Mungu, ndio jamii ambayo nakwambia. Sasa kama wewe hauenendi tena katika mapenzi ya mataifa, inatakiwa sasa uyakemee uwe nuru. Na kwa nini wengi hamna ujasiri wa kusema makosa ya watu? Kwa sababu nyewe wenyewe bado mnafanya makosa. Ukiona mchungaji yoyote ana confidence ya kukemea makosa na dhambi, ama mtumishi yoyote ana ujasiri wa kuongea makosa, wewe jua tu nyuma yake kuna makosa na yeye, ama ana malengo mengine tofauti na ya Mungu. Sasa jamii, maadili yanaharibika. Vitoto vinavaa kama vimbwa, vinazini kama vipaka, vinatoa mamimba, vinalipa pesa, vinatoa mamimba, vinastakiana kwenye maserikalini huko na kufanya vitu vya ajabu ajabu. Watumishi wa Mungu mpo tu mnamwachia Mungu. Hayo sio maisha ya ulokole hayo. Hayo sio. Kwa hiyo ongea makosa kwenye jamii. Nikwambia eneo ya kwanza ni kwenye familia, ongea makosa kwenye familia yenu ama kwenye ukoo wenu. Jambo la pili, ongea makosa kwenye jamii. Jambo la tatu, ongea makosa katika kanisa ambalo unashiriki. Usiwe mnafiki. Ongea makosa. Kama wanafanya makosa, ongea, waambie kwamba hapana, namna ambayo mnaendesha ibada sio, namna ambayo mnafanya sio, namna ambayo mnakamua sadaka sio. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma sana huko, kuna kanisa ambalo niliwahi kushiriki kwa muda. Kila wiki walikuwa wanatoa sadaka. Yaani walikuwa wanakamua watu sadaka. Kila siku ni fundisho la sadaka. Nikainuka kasema hapana, ili swala limekuwa too much. Mtumishi mmoja akaniambia, haya watu ni wagumu sana kutoa. Nikasema hapana, ng'ombe mlishe maziwa atatoa. Watu hawali neno la Mungu, hawana uelewa mzuri kwa ajili ya sadaka. Kwa hiyo ukitaka watoe sadaka, waambie faida za kutoa sadaka na athara ya kutoa sadaka. Wiki ya pili wakabadilisha somo, nikasema sawa. Ongea makosa katika kanisa ambalo unashiriki, kwa sababu wakiendelea katika makosa na wewe hupo, wewe watu sio wote waliofungua kinachoitwa kanisa kwamba ni watumishi wa Mungu. Kuna wengine walitumwa na shetani. Ndio maana unakuta lengo lao sio kuwabadilisha watu. Ifike mahali usimame kanisani, waambie watu hapana, lengo la kanisa ilikuwa ni kubadilisha watu matendo yao. Kwa nini sisi tunawapagani kiasi hiki kanisani? Kuna shida gani hapa? Waambie watu makosa yao hata katika kanisa. Kanisani si kana kwamba kuna watakatifu wote. Kanisani kuna mipagani imekimbilia humo ili isionekane kwamba yao ni mipagani. Ndio maana si ajabu ukastukia baada ya mwaka mtu fulani amepeana mimba kanisani. Nani kanisani? Kwa hiyo waambie makosa yao hata kanisani. Jambo la nne, kuongea makosa ya watumishi wengine. Kuongea makosa ya watumishi wengine. Nimeshakwambia wewe ni kioo changu na mimi ni kioo chako. Nikikosea uniambie, nikikosea uniambie, ukikosea nikwambie. Nikibisha nikemee, ukibisha na kukemea. Nikijifanya mjanja nitaje jina, ukifanya ujanja na kutaja jina. Katika Galatia sura yake ya ngapi? Ya 2 mstari wa 14. Petro amekemewa na Paulo wazi wazi. Wazi wazi, mchana peupe. Nikusomee ile andiko hilo. Galatia 2:14. Anasema, walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nilimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi ya mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi ya Wayahudi? Sisi sio watumishi wakubwa zaidi ya hawa. Hawa wamekemeana hawa. Anasema alimwambia Kefa mbele ya wote. Ikumbukwe Petro ndo jiwe. Petro ni jiwe. Yeye ndo alikuwa kiongozi. Ila amekemewa kwa sababu amefanya ubaya. Kwa hiyo usiache mtumishi mwingine akosee kwa sababu anajivika ngozi inayoitwa utumishi. Alimadamu atakosea, mfuate, ndio fuata utaratibu wote. Mimi nafikaga mahali watu fulani naamua kuwapiga hadharani kwa sababu nakuaga nimewatafuta kwenye kasimu kangu haka hawapatikani. Namtafuta mtumishi hapa kwenye simu hapatikani, itabidi nikupige wazi kwa sababu niwasaidie watu ambao unawaongoza. Kwa sababu nikikuacha kuna watu utazidi kuwapoteza.
Kwa hiyo usiache kuwakemea watumishi wengine kwa sababu kuna mijamaa inasema wewe kila siku kusema sema watumishi. Usiwe mtumishi wa unafiki, alimadamu utaona makosa na uko naona uhakika haya sio kibiblia, ongea. Kama haya makosa ya kina Bahati Bukuku haya, na wenyewe wanasema kuwa ni watumishi. Bahati anasema kwamba Yesu alikuwa ameshampenda yule mwanamke, ndio muache tu kwa sababu ni mtumishi. Wapi na wapi? Mimi niseme nini? Ongea makosa ambayo unayaona, usije ukatoa laana za watu. Mungu anapokuonesha makosa ya watu, anaamini unaweza ukawa msaada kwa watu wao. Sasa ukiamua kunyamaza, wewe jua tu Ezekiel kule 33:11 ameshasema usipowaambia damu yake nitadai kichwani mwako. Na pointi ya mwisho ni kuongea makosa katika nchi ambayo unaishi, ama kwa viongozi wa kijamii hawa hawa wabondo hawa, viongozi wa nchi, marais wa nani, wakikosea waambie. Nataka nikwambie hivi, hawa jamaa wapo tu kwenye kompyuta wanatunga sheria. Sheria nyingi zikiwa zimeendana kinyume na neno la Mungu, watumishi wa Mungu hatutafanya kazi ya Mungu kwa wepesi. Hasa kuna mijamaa mingine nasema siasa tuachie siasa, tuache siasa. Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Kama siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii, yani mimi na mke wangu hivi, mimi naye tunafanyaga siasa. Mimi ni mfanya siasa, yeye ni mfanya siasa. Kwa sababu ni mfumo wa uongozi. Kanisa ni siasa, kwa sababu kuna system pale ambayo inaendeshwa na mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kuongea makosa ya wanasiasa sio kana kwamba eti ndio unaingilia siasa. Ikumbukwe wanasiasa pia ni watu wa Mungu, na Biblia inasema tuwaambie watu wa Mungu makosa yao. Kwa hiyo hata kama makosa yatajificha kwenye siasa, kwa anayeitwa rais, kwa anayeitwa kiongozi wa babondo, kwa anayeitwa nani, ongea makosa hayo. Ndio maana Musa alikuwa akienda kwa Farao hakujali siasa. Ndio maana Yohana alienda kwa Herode hakujali siasa. Kwa sababu mtumishi wa Mungu ni nuru popote, anaongea makosa hata ambayo yanajificha kwenye ambacho kinaitwa siasa. Lakini kwa sababu ya uoga na unafiki tulionao, ukiwa umejificha kwenye siasa, wewe kama mtumishi wa Mungu unatakiwa kwenda kuifunua. Yona alitumwa Ninawi katika kitabu cha Yona 3:1-4. Utasikia Mungu alipomtuma Yona Ninawi, Yona hakukataa eti kwa sababu ni vya siasa. Nataka nikwambie wewe mtu wa Mungu hautakuwa na amani wakati wanaoitwa wasomi na wafanya siasa wanapotunga sheria za ajabu ajabu, kwa sababu wataweka wakati mgumu kwa ajili ya wewe kumwabudu Mungu. Ndio maana mtumishi wa Mungu lazima ujiangalie sana namna ya injili ambayo unahubiri. Nimeshakwambia kazi yetu kubwa ni kuongea makosa. Kinachotutenga sisi na Mungu ni makosa. Kinachofanya ghadhabu ya Mungu ije kwa ajili yetu ni makosa. Kitakachotutenganisha milele na Mungu ni makosa. Ndio maana sisi tunatakiwa tuongee makosa ya watu yanayotendwa, kwa sababu ndio njia pekee ya kuwarejesha watu wao kwa Mungu. Tusiwe watumishi wanafiki, tusiwe watumishi wa kuona kila kitu ni sawa. Tutapoteza jamii, tutapoteza watu. Nina uhakika Mungu atakwenda kukutia nguvu na kazi hii hautaiweza bure. Yote ambayo nimesema, usipokuwa na maombi mengi, usipokuwa na ufahamu sahihi wa Mungu, sio ufahamu tu, ufahamu sahihi wa Mungu, haya mambo hautayaweza. Kwa hiyo jikite sana kwenye maombi, jikite sana kusoma neno na kujiepusha na dhambi, kwa sababu yote mambo ukiyashughulikia wakati bado hujawa vizuri na Mungu utaumia. Lakini ndo kazi ambayo tumeletewa. Ndio maana tunatakiwa tukae sana kwa Mungu ili tujue nini kinachotufaa sisi kutenda. Kusomea huyu hapa Yona ambao nimempita haraka haraka hapa. Yona sura yake ni ya 3, Yona 3 na mstari wa kwanza mpaka 4. Biblia inasema, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru.
Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 3, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Yona huyo ameenda, anaenda kuongea na watu. Injili ni kuongea na watu, injili sio kupiga story. Nimeshakwambia kwa injili zetu hizi za story hatutoboi. Injili za story za kujua malaika wangapi wanakuwaga wamezunguka kiti cha enzi, kwa kujua Musa wamevukaje bahari ya Shamu. Injili za kujua hizi injili hatutoboi. Mimi nakwambia injili ni kuongea uhalisia wa vitu vinavyoendelea. Injili ni kuongea kama unajua vitu ambavyo sasa hivi vinaua watu ni dhambi mbili kubwa. Ndio nikwambie sasa. Dhambi mbili kubwa ndio ambazo zinawatesa watu. Dhambi ya kwanza ni uzinzi. Uzinzi na uasherati. Uzinzi umejigawa kwenye vipengele kadha wa kadha. Kupo huko kuangalia video za ngono kusimu. Wachungaji, mkitaka muamini ninachowaambia, Sunday hii inakuja, Jumapili inakuja, chukueni simu za waumini wote kanisani mkague, muone jinsi zinaa ambavyo inakula Wakristo. Sasa wewe hata kama watu waambie stori za mbinguni, wakati bado wanaangalia video za ngono kwenye simu, hiyo mbingu hawataenda. Na hizi ni dhambi ambazo wanazifanya kwa siri, na hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya siri, kwa sababu dhambi ya siri haina msaada, kwa sababu unaficha, kwa sababu ni vya aibu. We imagine mama mtu mzima anajiingiza vidole sehemu yake ya siri. Ni dhambi kubwa, zinaua watu. Zipo, tunaongea vipo, tunaongea vipo. Mama mtu mzima anajiweka vidole, binti mzima anajiweka vidole sehemu zake za siri. Haya mambo yapo, yanaumiza watu. Alafu mtu kama huyo unamwambia kwamba atakwenda mbinguni, wewe unayaonaje? Baba mtu mzima anaangalia video za ngono hapa kwenye simu hapa. Mtu kama huyo wewe unamwambia kwamba anaenda mbinguni, anaendaje mbinguni huyu mtu? Alafu sisi tukiongea hivi au ongei kwa hekima kweli? Injili sio kuwapiga watu story, yani kuhubiri vizuri sio kwamba kwenyewe mnaita kwamba kuongea maneno ambayo watu wote watayaelewa. Hapana. Kuongea vizuri ama kuhubiri vizuri ni kuongea maneno ambayo hata kama watu yatawaumiza lakini yatawasaidia. Anasema ulituma neno lake uwaponye na uwatoa katika maangamizo yao. Watu wanaangamia na tamaa ya uzinzi, watu wanaangamia na zinaa. Wachungaji kwa waumini wanaangalia video za ngono, akiona matako makubwa yanapita anashangaa. Mtu kama huyo unamwambia anaenda mbinguni, mpe kwanza kanuni, mwambie hapana, tizama mwanamke kwa mtizamo sahihi. Lakini nyie mna mahubiri makubwa, haleluya, mbinguni kwa Baba, mbinguni. Hata kama akijua taarifa za mbinguni hataenda na dhambi hizo, aendi. Kunena kwa lugha sawa, hata kama ananena kwa lugha lakini bado anaangalia video za ngono. Hata kama ananena kwa lugha ndio, lakini bado ni mzinzi. Hata kama ananena kwa lugha ndio, bado anajiingiza vidole. Ataenda mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Dhambi ya pili ni ulevi. Ulevi unasumbua wengi na wanaoitwa walokole. Mlevi nao unamwambia anaenda mbinguni, mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Injili ni kuongea uasilia. Injili ni kuongea uhalisia wa mambo ambayo yanaendelea. Ongea vitu wazi pasipo kujali mtu. Wewe unadhani mimi tuna mamangu yuko huku kwenye mitandao huku, wazee wangu wengi wako huku kwenye mitandao, wananiangaliaga. Haya ni maneno ya aibu haya. Mimi niseme nini? Injili ni kuongea yani ni kuongea ukweli wa kinachoendelea. Ni kuongea reality. Watu wanaibiana hela hapa, hawa viongozi wenu wauni wauni hawa. Wewe mtumishi wa Mungu unanyamaza, alafu bado unashirikiana nao. Mbona unajiita mtumishi wa Mungu?
Watu wanakufa na dhambi. Tukemee dhambi kwa watu, lakini kama sivyo, haishivyo Mungu wa majeshi, hatutajiepusha na ghadhabu ya Mungu. Kama tutajikita kuambia watu makosa na dhambi zao ili watubu, hatutajiepusha na ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu ipo. Ghadhabu ya Mungu ipo. Ole wako mtumishi ambaye umekaa kwenye uwanja wa huduma auambii watu makosa, auambii watu dhambi zao, auambii watu makosa yao. Mungu anakuona. Mungu atakuhukumu kwa sababu amekufanya kuwa kioo, lakini hakuangaza watu. Hakuangaza watu. Mungu atakuhukumu. Tupige kelele wote kwa ujumla, tupaze sauti kwa pamoja, tuambie watu makosa, tuambie watu kutoa mimba ni dhambi, tuambie watu kujiingiza vidole ni dhambi, tuambie watu ulevi ni dhambi, tuambie watu kuangalia video za ngono ni dhambi. Wengine wanasema sio huduma yangu. Huduma yako ni gani wewe? Huduma yako ni gani wewe? Huduma yako ni gani? Huduma yako ni gani wewe? Ambia watu makosa, ambia watu dhambi waache. Dhambi ilifanya Adamu na Mungu watengane. Dhambi itakufanya wewe na Mungu mtengane. Dhambi itafanya wazazi wako na Mungu watengane. Waambie waache, waoneshe hasara ya dhambi. Nataka nikwambie, kwa wokovu wetu huo uholela huu, na kuhakikishia wengi wetu tutahukumiwa. Wengi wetu tutahukumiwa. Yaani kanisani, makanisa ya leo unayaona mpaka kanisa linatia huruma. Unaangalia hata na jicho la mwilini ili uone hata mmoja atakayetoboa mbingu, uoni. Uone hata mmoja atakayetoboa mbingu kanisani. Mahali patakatifu pamefanywa kuwa mahali pa mchezo na pa kufanyia vitu vya ajabu ajabu. Kanisa limefanywa kuwa eneo la michango na mikwaya ya ajabu ajabu. Kanisa litakiwa kuwa takatifu, takatifu, lisilo na wao wala kunyanzi, lisilo na uchafu wa aina yoyote. Bora mbaki wawili, lakini mlio na hofu ya Mungu. Bora mbaki mmoja aliye na hofu ya Mungu kuliko kuwa na watu 10 wapagani. Mungu atusaidie sana. Ila kwa kweli hasira ya Mungu itakuwa juu ya watumishi wengi, kwa sababu amekuleta kwa malengo yake, unajifanyia malengo yako. Mungu amekutuma kwa malengo yake, wewe unajifanyia malengo yako. Mungu atakuhukumu. Tusipofanya kazi yake kama alivyotaka, hatutajiepusha na ghadhabu yake. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.